Familia moja katika eneo la Gatuikira, kaunti ya Kiambu, imejipata katika hali tatanishi baada ya kukosa kuandaa mazishi ya mtoto wao kwa kukosa kulipa deni la hospitali la shilingi milioni 18. Brian Kimani mwenye umri wa miaka 13 alifariki katika hospitali ya watoto ya Getrudes ambapo alikuwa amelazwa kwa miezi 5 unusu akitibiwa saratani ya damu.
Ni katika kanisa la Kianglikana la St Stephens eneo la Gatuikira, kaunti ya Kiambu, ambapo picha yake Brian Kimani iliwekwa kwenye madhabahu. Punde tu kanisa hili lilipojaa watu, walichukua muda kwa kimya kama njia ya kumkumbuka Brian, kimya ambacho kilileta picha na mazungumzo mengi waliokuwa nayo na marehemu. Brian Kimani alikuwa na umri wa miaka 13 pekee alipofariki.
Brian was such a lovely boy. I interacted for him for a very short time, but I want to thank God for the time that I interacted with him. I remember even before he passed on, we had enrolled him to sit for the KCPE, and I remember we had even talked with the father. But I think God saw it deemed right that he may rest.
Hata hivyo, uchungu wa kumpoteza mwanao ulimzonga mamake mzazi aliyekosa nguvu ya kusoma arafa aliyomwandikia mwanawe wa kiume.
For no one knows the heartache that lies behind our smiles. No one knows how many times we have broken down and cried when we were with you in India. You are so wonderful to think of and so hard to be without.
Ever since you went away, life has never been the same. Yet it comforts me to know that one day we will meet again. Goodbye, my big brother Brian.
Ni ibada ya kumbukizi ambayo familia iliandaa wakitarajia kuwa watapata usaidizi wa kumaliza deni lililosalia katika hospitali ya watoto ya Getrudes ya shilingi milioni 17.8, wakisema kuwa hospitali imedinda kuwapa mwili hadi wakati ule watamaliza deni hilo. Ila hospitali hiyo kupitia taarifa kwa vyombo vya habari inasema kuwa sio sheria ya hospitali kukatalia mwili wa familia kwa sababu ya malipo, na kutokana na uamuzi wa mahakama kuhusiana na swala kama hili hapo awali, hospitali hutarajia kuwa familia itawapa mpango wa kumaliza deni kabla ya mwili kuachiliwa, mpango ambao hospitali hiyo inasema kuwa familia haijawapa bado, wakisubiria mkutano kati yao hapo kesho Alhamisi.
Sisi kama mimi nilikuwa na biashara na kutoka Brian agonjeke, hiyo biashara nimefunga juu sasa siwezi kuwa kwa biashara na ninaangalia mtoto. Sasa tuliangalia tukaona sasa hii haiwezi endelea.
Brian alikuwa amelazwa katika hospitali ya Getrudes mwezi Septemba mwaka jana, hii ikiwa ni miezi 4 tangu kurejea kwake nchini kutoka India ambapo alikuwa amefanyiwa upasuaji wa uboho. Tayari barabara hii ilikuwa imetengezwa kwa minajili ya mazishi ambayo yangefanyika leo, lakini sasa mipango hiyo imesimamishwa. Ni eneo ambalo familia yake Brian ilikuwa imetenga kumpumzisha, na hata bila mwili wake Brian, familia yake imeshikilia imani kwamba itapata nafasi ya kumpa buriani inayofaa. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, katika eneo la Gatuikira, kaunti ya Kiambu.